Well, nakukaribisha kwenye channel yako. Mimi hii siwezi kusema ni channel yangu, ni channel yako wewe hapo ambaye uko hapa kunisikiliza, na leo tumekuletea wale ambao wameshiriki kwenye shughuli ya Zaylissa na Manara. Yes, sasa leo hatuko hapa kumzungumzia Manara, bali tuko hapa kuwazungumzia walimbwende ambao walishiriki kwenye sherehe hii hapa ya engagement party ama kuvalishwa pete kwa Zaylissa, na jinsi ambavyo walitokelezea na mionekano yao ambayo ilikuwa inaendana na rangi yetu ya mwaka ya 2024. Mrembo wa kwanza ni huyu mwenyewe Zaylissa ambaye aliweza kutokelezea vizuri kabisa na vazi lake amazing, kuanzia vazi lake la kutambulishwa kama mpenzi wa Manara, ndo hili hapa vazi lake la pink alitokelezea na rangi ya mwaka 2024. Pia vazi lake la kwanza kipindi yupo kwenye sherehe yake ya engagement, na hii ni vazi lake la pili ambalo pia nalo lilikuwa ndani ya rangi ya mwaka 2024. Kwa kifupi, mrembo huyu Zaylissa alikuwa yuko bora sana kwenye mavazi yake yote, na mavazi yake yote yalikuwa ndani ya rangi ya mwaka 2024. Kwa hiyo jamani, chukueni tips hapo kwenye magauni ya Zaylissa. Yamekaa kifashion, yamekaa kibora sana, yamekaa kimwaka 2024. Hayana mbambamba, hayana kwere na ni mavazi ya gharama, na yeye ni brand ambassador wa watu waliomvalisha mavazi hayo. Mrembo wa pili ambaye naye alikuwa main character sana kwenye hii event ya Manara, yeye alikuwa mtumbuizaji na ametunga wimbo special kwa ajili ya kuwapongeza wanandoa hawa watarajiwao. Huyu ni Nandy, na Nandy alikuwa ndani ya Color of the Year. Yes, usishangae mbona green. Nilikupa hapo video ya Color of the Year, kama bado hujaitazama basi uende ukaitazame. Nandy naye alifunika sana sana sana, na leo sitaki kuwachosha kwa maneno mengi, bali kufanya tu review ndogo ndogo ambayo wewe mwenyewe tayari ushakuwa fundi sasa wa kutazama mambo ya fashion. Kwa hiyo najua utakuwa uko pamoja na mimi. Hamisa Mobetto hahitaji maelezo mengi, yeye ni mzee wa kuua, yeye ni mzee wa fashion. Basi rangi nyeusi jamani pia ni color, ni timeless jamani. Hii ni rangi haina mwaka, hii ni timeless color. Hii ni rangi bwana, sitaki kuizungumzia sana, lakini jua tu alipendeza sana, aliua sana na alikuwa ndani ya Color of the Year 2024. Hivyo usipate kuumiza kichwa chako. Auntyezekiel, yes, wanamsemaga sana bwana auntie. Mimi huyu bwana nasemaga tu hawajamuelewa kwenye upande wa fashion, lakini auntie yuko vizuri sana kwenye masuala ya fashion. Basi tu na yeye alikuwa ndani ya Color of the Year, na yeye ndio alivaa rangi halisi kabisa ya mwaka 2024. Umemwona mtu mweusi akivaa hiyo rangi anapendeza. Hiyo ni peach fuzz kwenye shade nyingine iliyopooza kidogo, lakini nikusisitize tu alipendeza sana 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 kwenye hiyo Color of the Year. Jamani, weusi msipate shida, color hii inawapendeza wote jamani. Tena weusi ndio mnadamshi kuliko hata hao weupe kwenye rangi hiyo. Mfano ni huyo hapo Auntyezekiel. Yes, Tessy Chocolate naye, yes, baby mama wa Aslay huyu alipendeza sana, kimwili amazing, kimwili kimodo, na alivaa vazi zuri kuendana na mwili wake. Kwa kifupi alipendeza, alifunika sana. Na mimi nimekuletea warembo wachache tu ambao walikuwa standard sana, wale wamependeza kupitiliza, na pia walikuwa ndani ya rangi ya mwaka. Hao wengine wengi sijawaweka, nimewachagua hawa kwa sababu hapa tumeangalia only the best. Na wamependeza sana sana sana. Yes, huyu ni Tessy Chocolate, amependeza, kimwamvuli kimekaa mahala pake. Hii ni fashion yake kwa upande wa mbele, na kwa upande wa nyuma ilikuwa hivi kama unavyoiona. Amependeza sana sana sana. Maelezo ni machache tu kwamba amependeza na alikuwa ndani ya rangi ya mwaka 2024. Hivyo tumpe kongole zake bwana Tessy, amependeza sana sana sana, na anaendelea kujitahidi kuwepo kwenye masuala azima ya fashion, kuwa live kabisa na Watanzania nini wanataka na macho ya fashion yanapenda kutazama. Yes, mwingine ni huyu hapa Mwana Heri, naye alikuwa ndani ya Color of the Year 2024. Alipendeza sana, kivazi simple lakini ni kizuri sana, hakuwa na complication sana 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 sana. Kwa hiyo amependeza sana tu kwa sababu alichagua simplicity. Jamani, ukiwa simple pia unapendeza.
Ma accessories mengi sana, makala yanawaka waka sana, sio mazuri. Alipendeza ndio ameweka accessories nyingi, lakini pia sio nyingi. Umeona tumeelewana hapo kidogo, hivyo hivyo. Basi naomba uendelee kusubscribe kwenye channel hii. Wewe hii ni channel ni yako, naomba utoe comment. Yes, kipi unapenda, kipi kiongezwe, kipi kizidishwe. Toa comments, uwe live pamoja na mimi kwenye channel hii hapa, uendelee kufuatilia video hizi mpaka mwisho kwa sababu wewe ndiyo main character wa channel yangu hii ambayo unaisikiliza hapa. Mimi napenda sana maoni yako, mimi napenda sana ufuatiliaji wako wa video zangu. Wewe ndiyo namba moja kwenye hii channel. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho wa video hii hapa. Nawapenda sana sana sana. Asanteni sana.